Leo tunakuletea stori kali inayotikisa mitandao Kenya na Tanzania. Kumekuwa na utani mwingi na wakati mwingine hata chuki inaonekana online. Lakini je, ni kweli Watanzania wote wanaona Kenya vibaya au kuna siri nyingine? Leo tumekuletea maoni ya Watanzania halisi walipoulizwa ni kitu gani kinawakujia akilini wakisikia jina Kenya. Usiende popote, maana kauli zao zitakushangaza. Labda nianze na huyu kijana wa Tanzania ambaye alisema kitu kilichogusa sana. Anaamini ya kwamba Wakenya wana kitu cha pekee na ni kujiamini. Hata akasema moja ya ndoto zake ni kufika Kenya ili ajifunze mambo mengi kutoka kwao. Hii inatuonyesha kwamba pamoja na utani wa mitandaoni bado kuna heshima kubwa kwa Wakenya.
Kenya naipenda kwa sababu kwanza ni watu ambao wanajiamini, ndio kitu ambacho nawapenda wa Kenya, na napenda niende Kenya kwa sababu na imani nitaenda kujifunza vitu vingi, nitaenda kukutana na watu tofauti tofauti. Naamini Kenya haina matatizo. Kenya naipenda sana Kenya kwa sababu ni watu ambao wanajiamini.
Okay. And then kitu gani ambacho wewe hukipendi kabisa kuhusu Wakenya?
Kitu ambacho sikipendi kwa Wakenya, siwezi kutolea kusema kwamba Kenya kitu ambacho sikipendi ni uongo.
Yeah.
Napenda wanavyoongea, napenda jinsi wanavyojiamini, ndio kitu ambacho kikubwa nawapenda sana Wakenya.
Sawa.
Hivyo tu.
Kijana mwingine akasema wazi kabisa ya kwamba Watanzania wanapenda Wakenya, lakini Wakenya hawarudishi upendo huo. Hili limekuwa gumzo kubwa sana mitandaoni, kwani wengi wanasema Wakenya wako too aggressive, wakati Watanzania wanajulikana kwa upole wao. Je, hii ni kweli ama ni perception tu?
Mimi nawapenda Kenya, ila Kenya wanatupenda Tanzania. Wakenya sometimes wanatusema vibaya, lakini sisi tunawapenda sana. Na tukienda kwao wanataka passport, ila wakija kwetu kusi hatuwaulizii. Sisi tu yani Tanzania nchi ya amani sana. Yaani sisi tunawapenda, yani tunawapenda East Africa wote tunaipenda. East Africa tunaongelea Afrika, East Africa. Sisi Africa yote tunaipenda jamani, tunawapenda. Kwa hata tukija kwenu msitubague jamani, sisi ni kitu hichi kimoja. Yeah, one love.
Na huyu kijana mwingine anasema marafiki zake wengi ni Wakenya, anawapenda sana na hata amejipangia kuja Kenya ili ajifunze Kiingereza. Hii ni dalili kuwa vijana wa Tanzania wanaona Kenya kama nafasi ya kujifunza na kukua, hasa kwenye lugha na mtindo wa maisha.
Labda tu niwaambie, mimi siwezi kuzungumzia vibaya kuhusu Wakenya. Wakenya nawapenda, sio siri. Yaani sio labda kwamba naigiza au nafanya comedy, hapana. Kutokana kwanza na akaunti yangu mimi ya YouTube, hata TikTok, marafiki zangu wengi ni Wakenya, napenda. Na nimeshawaahidi wengine kwamba nitaenda kwao huko nikasome Kiingereza. Shida ni Kiingereza tu. Nawakubali sana kwanza, yani kwa Kiingereza, yani kwa mimi nawakubali Wakenya, sio siri.
Haya.
Kuna msichana mmoja naye aliongea kwa uwazi kabisa na akasema anapenda sana vibe ya Wakenya, wanavyoongea, wanavyovaa, lakini kuna kitu kimoja hakipendi kabisa, na ni pale Wakenya wanapomchokoza au kumcheka rais wao Samia Suluhu. Hii kauli inaonyesha kwamba tofauti zetu si zote kuhusu wananchi wa kawaida, bali pia zinagusa heshima kwa viongozi.
Kwa mimi ninavyowaona au ninavyowafikiriaga kwenye mambo yao nini, mi kwanza yani napenda the way Kenya wanavyoongea, napenda sana wanaongea vizuri, kwa hata sometime nawaigaga kwa kwenye kuwapenda, napenda wanavyoongea, the way wanavyoishi. Kwenye kuwa disappoint hapo mi nakasirika tu wanavyo nini, wanavyomsema sema mama yetu, Mama Samia, kwa hapo mi ndo anaponikela hivyo. Na mambo mengine kama binadamu anakosea anapatia, yes, lakini mi kwa ninavyoona ni hivyo, sina lengine la kuwaongelea zaidi ya hayo.
Je, unatarajia
Lakini si kila kitu ni upendo. Kuna dada mmoja akasema moja kwa moja ya kwamba Wakenya ni viumbe vigumu sana, hakuna anayewaweza kirahisi. Hii inaweza kumaanisha ni kwa aggressiveness, hustling spirit au ule ubabe wa Wakenya. Swali ni moja tu, hii ni strength ama weakness?
Wakenya ni watu wa maajabu sana. Yaani ni watu wenye maajabu makubwa. Yaani wao walipotolewa kwenye tournament ya CHAN, walipokuwa wanacheza na Madagascar, walimshikilia Mungu na mkono hivi ili Mtanzania naye atolewe na Morocco. Wakenya wao bado wakazuilia, wakamshikilia Mungu na mkono, Mganda naye na ndizi zake atolewe na Msenegali. Yaani ndio ujue Mkenya ni mtu wa maajabu sana. Yaani yeye akishatoka mahali, akishatoka kwenye kinyang'anyiro, anataka wale wagombea wenzake wa karibu watoke.
Yaani yeye amekosa na wenzake wa karibu wote watoke. Mimi yani sijamuonea hapo Mkenya. Yaani Mkenya anajaribu, yani nimtathmini, nimlete kwenye dira ya dunia, lakini nakosa. Yaani Mkenya ni kiumbe cha ajabu. Poleni, lakini yani nimekuja nikagundua kuwa Mkenya ni kiumbe cha ajabu. Hawezekaniki na mtu yoyote. Yaani yeye ametoka kwenye kinyang'anyiro, lakini anataka wenzake pia watoke. Sasa Sudani wameingia, sijui bado wanamuombea atoke ama abaki. Kwa hapo bado sijajua, lakini wenzake wote wa karibu wameenda. Bado.
Huyu kijana mwingine naye alileta stori ya huyu Gen Z wa Kenya anayejulikana kwa jina la Seth Mwabe. Hii inakumbusha kwamba si kila kitu kinachovuka boda ni kizuri, lakini bado inabaki kuwa gumzo kwenye mitandao ya Tanzania.
Wakenya kuanzia leo na waheshimu. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Seth Mwabe, miaka 26 tu. Alipofika mwaka wa pili chuo pale Meru, aliwaambia wazake, akawaaga, akamwambia wanangu, wamechuo naacha. Mwaka wa pili akamwambia, mbona unaacha chuo mwanetu, inakuwaje? Akamwambia hapana, mimi naacha chuo, naona bora niondoke tu. Kumbe bwana mdogo alikuwa kasha master kila kitu cha software engineering. Akarudi zake nyumbani, katengeneza ofisi yake nyumbani kwake, na ndipo hapo akaanza mafrekeche yake, mambo yake Akafanya mambo yake, maujuzi yake, akahaki akaunti ya ubashiri pale hapo Kenya na kuingiza milioni 11.4 ya Kenya. Pesa nyingi sana, milioni 11.4 ya Kenya. Ukikonveti kwa pesa ya Kitanzania ni milioni 221. Bwana mdogo kaingiza, afu katulia kimya, anaendelea mitikasi mingine. Polisi wanakuja wanamuuliza bwana vipi, anaambia mimi pesa sijaziona na nilikuwa siangalie huko, nilikuwa naendelea mitikasi yangu. Miaka 26 anajua kuchezea akaunti za watu hivyo. Oya, much respect wa Kenya. Wa Kenya mna akili za kutosha. Miaka 26. Na huyu inavyoonyesha, ukienda kwenye akaunti yake inawezekana kuna mabilioni ya pesa. Inawezekana kashaki na akaunti zingine akakausha kimya. Seth Mwabe sio Mtanzania kweli huyu? Sio MTZ kweli huyu? Sio MTZ kweli huyu? Kiukweli wa Kenya respect. Dogo miaka 26, Ruto inabidi amchukue huyu afanye naye kazi. Ruto inabidi amchukue afanye naye kazi. Huyu bwana mdogo ana balaa.
Huyu mwingine naye ni Mtanzania ambaye anaishi Kenya. Alituma ujumbe kwa Watanzania wenzake na alionekana kutaka kuwaambia kwamba Kenya ina maisha tofauti kabisa na labda perceptions za mbali si sawa na reality ya kuishi Kenya. Ni kauli ambayo inaweza kuleta maelewano zaidi kati ya majirani hawa.
Habari zenyu ndugu zangu wa Kenya. Kwa majina naitwa Yusuf Mwendatezi na mie ni Mtanzania ambaye anaishi Kenya kwa muda sasa. Nimekaa Kenya kama zaidi ya miaka 7 saizi, na ndio naelewa kuna kuwa na vurugu kati ya Kenya na Tanzania, siku kadhaa zimepita, na kusema kweli Watanzania tunaumia sana. Kusema ukweli, from deep down tunaumia sana, kwa sababu ndio naelewa Tanzania saa zingine tunaweza weka kiburi mbele, lakini sie tunaelewa Wakenya ni akina nani, na tumeona yale matendo Wakenya wanafanya, na Wakenya sio watu unachezea. Tafadhalini ndugu zangu kutoka Tanzania wenzangu, tuelewane na tujaribu tu kujileta chini kidogo, tuongee na Wakenya vizuri, watusamehe. Ndio tulikosea, kwa sababu tunaelewa pia vita ilianza na matamshi ya rais wetu Samia Suluhu, na mpaka sasa kuna suluhisho imepatikana. Tafadhalini tuacheni madharau, na ili tuweze kushirikiana kama nchi mbili jirani, tuweze kuomba Wakenya msamaha. Na kwa upande wangu nimejaribu kadri ya uwezo wangu. Kwa hivyo wenzangu, tafadhalini tuwaombe Wakenya msamaha ili waweze kutusamea. Wamehaki akaunti zetu zote, pesa zinapotea, maakaunti zinaenda za polisi, wanaposti wabunge wetu, wanaonyesha vitu ambavyo sisi hatujaiona, wakitumia artificial, sijui ni AI. Tafadhalini kwa moyo mkunjufu tushirikiane, tuweze kuomba Wakenya msamaha ili hali irudi ya kawaida. Sijapenda, sijapenda kabisa. Asanteni.
Kisha tukasikia kutoka kwa mchungaji maarufu Tanzania, Pastor Mgogo, ambaye alisema wazi kabisa ya kwamba hata akipewa nafasi ya kuishi Kenya hawezi kubali kwa sababu Kenya ina wenyewe. Kauli hii imeleta mjadala mkubwa. Je, hii ni heshima au ni ukatili wa maneno?
Yaani Kenya ni nchi ya ajabu sana. Yaani mimi mkiniambia nije kuishi Kenya siwezi. Ni nchi ya wababe, ni nchi ya wenyewe, wengine wote ni wasindikizaji tu. Kenya kumiliki ploti, wewe ni mwanaume kweli kweli, ni mwanamke kweli kweli, kwa sababu ploti zote zimeshikwa na wenyewe. Wengine wa Kenya wote, wengi wao hawana ploti, hawana maeneo. Tanzania pamoja na umaskini wetu, lakini ardhi ni yetu wote. Unaweza ukaenda kijijini, kijijini kabisa, ukawaambia sina hela, sina chochote, nikatieni. Wakakukatia heka 10 kwa ulima kwa uwezo wako. Yaani siku ya kukuonyesha wanasimama kwenye miti, unauona ule mti? Ndio mpaka wako. Unauona ule mwingine? Limaga hapa. Uvivu wako tu ndio utakao kufanya uwe maskini. Ndio maana Tanzania mtu maskini ana shamba. Lakini Kenya maskini ni maskini kweli. Kwa sababu akitema mate katemea shamba la watu. Nilifika mahali tulipita, tulikuwa na mtumishi, nauliza mbona nyumba za hapa zote ni full suti? Yaani zote ni za, wanasema wamejenga kwenye shamba la mwenyewe, wamepanga hapo, wajenge nyumba full suti, wasijenge nyumba za nani, kwa sababu anaweza kawaondoa wakati wote. Lakini mtu kashika maheka na maheka, unatembea kukatiza shamba la mtu kilomita kadhaa, ni eneo la mtu. Hii sio fair. Kenya ni yetu wote. Kwa nini milikiwe na watu wachache?
Na hizi ndo kauli halisi kutoka kwa Watanzania kuhusu Kenya. Wengine wanapenda confidence ya Wakenya, wengine wanahisi wanakosa upendo, na wengine wanaona ni vigumu sana kuwaelewa Wakenya. Lakini ukweli unabaki pale pale ya kwamba Kenya na Tanzania ni ndugu wa damu na majirani wasiotenganishwa na historia. Je, unadhani hizi kauli zinawakilisha mawazo ya Watanzania wote au hayo ni maoni binafsi tu? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.